Aje hapa ni Wanyabi Podcast in the building, baby. Yes sir. Hatimaye tumefanya bwana. Tuko na Carpoza in the building, Mnyabi halisi. Ah, mabevu mbevu mzee wangu.
Sijachana alafu
Maisha mazuri.
tumebadilisha matatizo kwa majukumu. Tuko na Black.
Black in the building.
Tuko na mgeni, mwache ajitambulishe. Tuko na mgeni.
Inueni vinywa enyi malango. Inueni vinywa ili mfalme apate kupita. Kwa majina anaitwa mtumishi wa Mungu Black. Na Mungu aliye hai.
Ule nakwambia ule hai.
Niko mahali hapo kwa ajili ya jambo moja ambalo limefaa kumpendeza Mungu kufanyika mahali hapa.
Nakwambia
Hallelujah.
Hallelujah.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom. Bwana Black in the building. Bwana hapa katikati tuna matukio mengi kwanza eh.
Vimegonga vichwa vya habari vitu vingi sana.
Vimegonga vichwa vya habari.
Black, nini kwako kilikuwa kikubwa this week?
Geodezi.
Hivyo kwani haiwezi kuachwa hata kuzungumzia?
Kwani sio eti baba eti.
Geodezi limenikaa sana. Limenikaa sana sasa.
Au ukitaja Jodevi lazima
Hivi ngoja kwanza, ngoja naomba niulize. Ile interview kafanywa na nani Black? Good luck.
Unarudi sasa kwa nani, kwa mtu hiyo inatoka ni mtuhumiwa
Naomba tu niulize hapo good luck.
Ile interview yake aliyopost katika page yake.
Mtendwa. Si ya Mtendwa ile peji ya Mtendwa.
Mtendwa.
Nani kamfanyia ile interview?
Hiyo ya mwandishi ilibidi asionekane kwa kuzingatia itifaki za maadili, sawa eh?
Anacheka nini? Tunauliza kwamba anaweza akatafutwa yani au
Kiimani. Imekutanaje akawa kesi nyingine.
ile interview yake kama kujifanyia interview bro.
Anakaa tunauliza maswali yake. Unajua nini bwana, unatuficha sura tukuoni eti. Mwandishi sharti uonekane.
Brother kama
Akasema unajua kwa habari ya Mungu ukisoma Yohane 3.
Nisikilize.
Samahani lakini mambo ya kiimani ya ndugu yangu. Ila unajua bwana wabongo bwana, wabongo wape picha tu watamalizia wenyewe.
Astaghfirullah.
Kuna makundi mawili hapa alikuwa.
Hapana.
Kuna wale kweli, kuna wengine Carpoza kwa kundi gani?
Ila wewe
Kujaji kawaida ya binadamu.
ngoja kwanza.
Don't judge, sisi tunaishi kufanya nini? We judge each other.
Wewe hapo.
Judging you, you judging me.
Nikujaji tu.
Wewe alichokifanya Gudi. Kwa sababu
Alichokifanya? Hapo sasa umeenda kwenye serious matter eh? Hapa bado serious unaweka utani pembeni.
Kwamba unaweka utani pembeni.
Kwa alichokifanya bwana, hii kiimani sasa, mambo ya kiroho.
Sasa hapo ni kujua tusiende kwenye imani. Au tuende kwenye imani kwa sababu yeye kilichomsukuma kufanya kile kitu ni imani.
Ukienda sasa kwa sababu ni mtu wa imani na nakwambia serikali haina dini ila watu wake wana dini. Kwa hiyo hapo tayari unagusa ile nafsi ya mtu moja kwa moja. Watu wanakwambia anaweza akaona kweli mara nyoka usiku anamtokea. Anawaza. Unaambiwa usiwashe gari.
Mungu akirejea.
Mama anacheka, mama anacheka, mama anacheka lakini si unacheka mimi niko serious, unacheka.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Ile ni Mazda. Ile ni Mazda. Serious kabisa. Ndio maana hata ilivyoungua mpaka kuteketea.
Sio
Uliona hata kichwa cha nyoka pale kaka. Uongo kweli?
For real ni hata tunge kama ni jeneza nasikia ungekuwa hata mbao.
Uliona mbwa sijui pale sijui punda. Ingekuwa mbao pale.
Ngoja tulipe muda pale ilipokaa.
Ndio maajabu anavyokuaga always.
inaandikwa ya kwamba
Huu mnafiki.
Kwa mimi bwana bro alichokifanya, mimi bwana
au unachangia nini muongo?
Ngoja changie mtoto wa watu.
kama ulivyosema mwanzo, tukienda kiimani tunamwachia yeye kiimani, lakini kwa macho yetu ya nyama
Kiimani mambo mengi sana. Kabisa kabisa. Ile noma sana. Alafu
watu wengine wanasema kwa nini asingepeleka gari ikapigwa maombi
kwa watumishi labda, kwa sababu kila mtu waga ana mtu ana kanisa lake ambao lazima ahudhuriege karibia kila siku.
kwa sana watumishi ambao yeye ni mtu wa dini unajua. Kuna bwana hii gari mimi sielewi, pigeni maombi labda inaweza likatokea jinyoka. Ambayo mimi mpaka sasa hivi sijajua reason unajua.
Alafu unajua baada ya kutoa yale malalamiko ikatoka na nyimbo.
Sasa watu wanaponyeshwa Black bro, watu wanapigwa hivyo wanaenda
Nisikilize.
Sijui kama
zao.
Unajua mimi hapa, ngoja nikwambie ukweli.
mmenisikia, lakini ilitoka na nyimbo.
Ngoja nikwambie ukweli.
Nyimbo imetoka mjini.
Nyimbo haijasikika.
Yaani interview ziko trending.
Haiwezi kusikika. Interview ipo trending kuliko hata nyimbo zake. Interview zimefunika ile nyimbo.
Wewe mbona kama unamaanisha? Mbona kama uko serious?
Mbona Black kila miujiza unakataa, hamna miujiza haipo.
Mbona kama ni personal, unachukulia personal?
Miujiza ipo. Yaani wana ndio ipo miujiza. Lakini miujiza kwamba eti kwamba nimekupa gari ili gari liwe jeneza. Hiyo ni hadithi na story.
Alafu kwanza Fazo unajua mwenyewe alifanywaga interview na hisi na bro na Millard.
Haya.
Nani? Faza.
Faza mwenyewe G baba.
Mkubwa
Akaulizwa swali ambalo mimi nilikuwa nimekaa hivi nimesikiza. Baadaye kuna mtu alikuja kutafsiri ile kitu ndo nikaelewa. Aliulizwa kwa mfano sasa hivi Yesu Anakuja. Itakuwaje? Kwanza Faza alicheka. Alisema na kama atataka nimpokee, najua atataka atumie ile gari yangu, gari zangu zile.
Atataka
Kwani hukuona hiyo?
Yeah.
Unajua mimi nilibaki okay. Atataka nikampokee.
Afu mimi hadi achekaji mimi hadi yani.
Milad hapo na brother Milad
Mnafiki sana
Anakaaga tu hivi.
bwana.
mnafiki duniani.
Wewe aliojali moja yake ndani. Alimwoji makole dada na tasikiza manani yule.
Yule mama
Anasema yeye ni Mungu.
yule Mungu.
Ah bro yuko na moyo na kaza.
Mungu wa afu Msukuma. Kwa nini?
Ila mimi hadi naomba ashtakiwe mimi hadi Aya na wajiji afu waga
Hapa miradi hayo ndio kuchukuliwa hatua.
Iko hiyo
Hapo acheke hapo sasa okay.
Unasikia tu hivi.
ndo maana halisi ya mwandishi wa habari.
Unasikia okay?
Ah, okay.
Hapana.
Kwa hiyo lilikuwa
Dakika
ila anachora sana bwana, anachora sana.
Unajua?
Ngoja nisikilize.
Na ila baadaye hilo swali nikuja kulielewa kwamba alimaanisha, unajua hata Yesu mimi mzuri wa Bible miaka hiyo alipewaga punda ambaye alienda kutafuta punda, akapewa punda ambaye hajawahi kupandiwa, ni mpya.
Si ndio kipindi cha ilikuwa ni kipindi cha matawi.
Mambo yenu hayo.
Mambo yetu hayo.
Kwa hiyo alichomaanisha Faza tena atapanda ile gari mpya.
Kwa sababu amekuja kwenye mji wetu Black, elewa sasa.
Kwa hiyo na kama ni punda mpya basi hata ndinga inabidi iwe mpya.
Elewa.
Ndio maana hata bwana brother alipewa ndinga mpya. Good love.
Maana yako
So good love, good luck.
Sasa huyo hivi nimemtaja nani?
Unajua wataja wawili. Baba watu huyo.
Yupi huyo nani hivi?
Huyo good love huyo naye huyo mwana. Mimi sema kweli. Mimi mzee wangu sawa, alishakupewaga zawadi.
Na nani? Alafu nyinyi mlikuwa mna kanisa nyinyi.
Mzee wangu ana kanisa Bagamoyo.
Mpaka leo.
Mpaka leo lipo.
Kumbe wewe mtoto wa
Mimi
Mtoto wa
pasta.
mbarikiwe.
pasta huyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Alafu baba yake maskini anajua, da ungetakiwa ulisi mikoba hata na wewe sasa hivi ungekuwa unatoa
Nyamaza basi. Mbona mdomo wewe, mimi simpendi huyu.
Biblia hata haijui huyo.
Hata unipendi nani?
Huyu atoke kwenye kipindi. Sikiliza.
Wangu nikuletea hata kitu unywe bwana.
Mzee wangu
Mpatie hata maji
mimi alipewaga zawadi. Zawadi, the best zawadi.
Okay.
Ilikuwa ni suti kali sana.
Alipewa na nani?
Alipewaga na mtumishi mmoja kutoka Nairobi.
Mtumishi alikuwa anataka nyota. Ndio haya.
Huyu simpendi huyu. Ndo kuipa hapa.
Ndio mwanangu, mimi unipendi na nakupa kinywaji
Huyu ndo anaitaka assistant host. Huyu ndo
Unaona vizuri?
utakufa.
assistant host kizungu anasema.
Unaona vizuri? Alipewa zawadi ya suti, suti mpya ambayo yani ni mpya ila yule mtumishi alisema aliivaga tu siku moja. Ni inakosa kama milioni 1 fulani.
Kwa mtumba, suti ya mtumba.
Milioni moja, suti ya milioni 1.
Ya milioni 1 na laki fulani. Yani noma, yani zile noma kabisa OG.
Tuxedo fulani hivi.
Come on, no, ni suti ya wachungaji, takusudo kwa wachungaji.
Si ni suti kali, tuxedo ni kitambaa.
Alichukua ile zawadi, sawa.
Takusudo ni kitambaa? Ah, samahani.
Nisikilize sasa. Alivyorudi nao Tanzania Bagamoyo, home pale. Sawa. Hiyo suti akaitundika pembeni pale. Alisemaga mzee wangu, alisema kabisa hii suti kuna kitu ipo. Kinaonekana kabisa official. Na yeye anavyohisi mtumishi alionipa hii suti kwamba nikiivaa kile kitu kitaharibika.
Taharibika, ya.
Sasa mimi nitakaa nao kama wiki sitoivaa, lakini nitaivaa.
Oh, maana yake.
Maana yake kumbe kuna kuwepo na hizo nguvu serious, lakini kuna alternative ya kuzivunja hizo nguvu.
Si ndio, si maombi. Yes, ni unajua ni mtu wa dini.
Umeelewa vizuri?
Ila wanasema pia unajua hata uganga ukiwa na issue ya uganga, ikitokea labda haya mambo ya kichawi sio matunguli yale unaweza ukayachoma moto unajua.
Yani kuna kabisa.
Yaani kuna jinsi ya kutibu hivyo vitu pia kwa njia zao.
Kuchoma moto ni njia nyingine hujasolve.
Haujasolve. Yaani umeharibu kile lakini spirit.
Mimi sijakataa kuchoma moto.
Unajua kitu ni spirit unajua.
Msishambulie sasa.
Sikize, sijakataa good luck kuchoma moto.
Sikize hiyo. Alafu wewe sikiliza ulikuwa unasemaje mkuu?
Nimefanyaje mimi?
Unajua ni spirit ndio ambayo inatenda matendo hatuoni. Kwa hiyo ukichoma ile kitu, spirit ipo there. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuitibu, kuifanyia maombi. Ukimuua mtu ambaye ana mapepo, yale mapepo ametoka anaenda kwa nguruwe. Anaweza katoka bahati mbaya mpwa kwa black.
Ali
Ni nguruwe huyo. Nashukuru sana.
Kwa hiyo maombi, dua, hivyo vitu ndio vinahitajika
Asante sana kuniita nguruwe. Limeniuma sana.
kusolve hizi vitu za kiimani.
Nimeishi miaka mingi sana sijaitwa nguruwe.
Alafu sasa hapo kwenye hilo naongea.
Nguruwe nyamaza basi.
Wewe umesikia?
Nguruwe.
Alafu unajua nyinyi wakati mnabishana mkumbuke pia ili tukio mnamlenga tu ni nani ambaye yuko trending. Sawa kwenye mahojiano.
Good, mimi nakwambia ukweli.
Lakini mkumbuke pia Faza. Faza taarifa alijibu hapa, alijibu nini?
Afaza hana noma, hajabonga kitu, si ndio? Alijibu nini mfano?
Faza.
Mimi sijasikia.
Wewe ndo ndugu yake.
Mimi hivi kumbe nishakuwa ndugu yake.
Wewe si ndo na michongo na wewe.
Unajua yule
Mzee ana watoto wanajulikana kadhaa tu, mwingine brother hapa.
Ndio umpeleka mchekeshaji mwenzio wewe.
eti Black alijibu Black.
Wapi? Mimi zile laki milioni 5 5 zile mwenyewe ninazitaka zile zinitoke puani nipotelea mbali hela.
Eti yule mzee atoa magari.
Chukua nyota.
Hatuoni.
Sikiliza, kama unataka kuchukua nyota yangu, chukua.
Utatumia nani?
Asili nyota.
Kwanza nioga jiandae.
Utatumia spray miogo. Utatumia nyota ya spray miogo.
Unatumia. Ngoja
Hivi.
Alafu nachoma.
ngoja, waitwe sasa hivi na Faza.
Waitwa.
Ukamtembelee Faza anakuita bwana, maana anakuwa anakupa invitation.
Njoo. Lazima upewe.
Bwana huwezi enda. Unajua kanisa lake liko mbali, na hizi ni Kisongo. Pale Arusha ukifika yani ilipo nje, yani wanaoenda watu ambao pia wana pesa black.
Nje ya Arusha.
Kwa hiyo nimeona pale wasanii wanapewa hela, lakini usidhani wale wahudumu wanaitwa nani?
Oh, Wana shida.
Wale wanaokuja pale kanisani kwamba wanasikia kinyongo waumini, wanaona pia Faza.
Waumini.
Sio hivi kanisa vyetu.
Anafanya kitu. Ah, kumlazi.
Usiseme chochote Carpoza, no.
Tuache.
No, Carpoza, no.
Tuache.
Sende Carpoza.
No, no, okay?
Sawa.
No, okay.
Okay?
Just
Okay?
Sawa.
calm down, okay?
The
Nimeenda mbali.
Vuta pumzi, fanya kama wazungu.
get Let Calm down.
Asante.
Nisiweke hivi.
Mbea.
Sawa.
Akasemaje yule mama? Lakini mama kuna kitu alisema yule mama bana.
Mama
Tumepokea taarifa.
Tumepokea taarifa kuna kijana amejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, ametumia jina lako kwa ajili ya kujipatia umaarufu.
wewe serious, mama ndo alisema hivyo neno sikulisikia baba.
Unajua ile kanisa pia lina wakati wa kupeana news.
Kuna muda wa news.
Kuna wakati wa news wanaambiana kuna nini ambacho kinatokea huko, kuna kitu nasikia sikia.
Kwa nini uongee hiyo kauli?
Aliuliza mkubwa. Mkubwa alivyouliza vile mama, na kuna watu wametutafuta.
Wamepiga simu hadi Harmonize. Blaza Harmonize alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anataka gani?
Konde.
Hiyo au yule mama tu kazingua tu.
Kwani hapo ana maliki.
Maana na unajua ana utani wao wasanii, sijui Konde anaongea nini.
Hivi unaamini kwamba alipomtaja Konde alijua alikuwa na mention kwamba aliposti Insta story kuhusu utani. Yule mtumishi akawa anakazia kwamba ameniposti, ameposti nini? Amepiga pia simu.
Bwana.
Ameposti nini? Alipiga simu pia. Jamani.
Chawa.
Ameposti nini?
Chawa, si unajua chawa wadingi tena lazima akazie.
Carpoza, usiende huko Carpoza.
Yule maza alikazia wewe.
No, unafikia mbali sana.
Mimi kila kitu nafika mbali, basi nitoke basi.
Kwamba ukimtoa Mwijaku ukamtoa na nani? Mwijaku na nani yule? Baba Levo anafuata yule mama.
Yule mama noma.
Kupiga promotion mwingine huyu, chawa wa miogo.
Noma. Sipendi, najisikia vibaya.
Maisha ya uchawa haya yatakuua.
Hiyo relationship life.
Mbona usiongee Kiswahili? Relationships nini?
Maisha yako ya mahusiano,
Mahusiano yako eh.
Mahusiano, mahusiano.
umemficha mtu nyumbani?
Nina mpenzi.
Hivi ushatokaga na star yoyote mwanangu? Nani? Au utakusema nani?
Noma huyo. Binti moja mkali chizi.
Star.
Star noma.
Eh?
Noma.
Haki ya Mungu.
Nimesema nishakutoka naye. Mmeuliza swali gani?
Acha ujinga basi.
Oka, wallahi nikajua mnauliza swali gani?
Acha ujinga, acha ujinga basi.
Kuna star gani umesha kumpenda? Yaani ndio nilikuwa navumbua.
Basi niulize hivi, star gani ushakutoka naye?
Ah, okay.
Sijawahi kutoka na star.
Umempendaga star gani?
Noma mmoja, dada mmoja hivi anaitwa Tess Chocolate.
Tesi achana naye.
Alikuwa mwanamke wa Aslay yule.
Nampenda yule. Yule pale yule, kusema kweli yule, hata akiwa mbibi wa miaka 90 fulani namfuata.
Yule bingwa yule.
Bado unadili naye perpendicular.
Yaani nitahakikisha yeye nitahakikisha nitafuta kwa ajili yake.
Tesi chocolate popote unaposikia black ni anakuelewa sana.
I like her.
Tatizo vile chocolate black, mtoto sijui atakuwaje.
Ila kuna black chocolate au hamnaga black chocolate?
Acha nayo kupenda penda, acha tamaa. Black chocolate. Mtoto akinyeta alikuwa anaonekana kama meno tu ataharibu watoto rangi mbaya.
Unajua ni hamna watoto eh?
Huyu mjinga nani kwambia sisi hatuna watoto?
Eh? Mnaye?
Umechanganyikiwa yani umri wote tukose watoto sisi
Umekuwa na
Wana
ni bata.
matatizo.
miaka mingapi?
Oh, wakubwa wewe.
Wakubwa mwanangu.
Wangu mimi miaka 5 sijui.
Mwanangu sasa hivi anaongea hadi kizungu.
5 eh?
Hapo mada gani mnajua? Mtakuwa tayari kusikiliza. Ni movie yani, ni mada ya movie.
Movie gani?
Movie nani amecheki movie ya Diamond Platnumz ile ya
Babake kaua sana mwanaume.
Young Rich and nini Famous of Africa.
Young Famous nini? Hivi umeangalia?
Young and the Famous.
Umecheki ile?
Noma sana.
No.
Kali sana.
The best. Hii season 2 ameua sana.
Mondi mshenzi.
Ya ameua mule kizungu chake. Yo, kuna sehemu moja hivi ndo alikuwa anaenda kukutana na nini na mama nani, mama yake wale watoto wale.
Unajua bwana, ukiwa Kiingereza sio hatujazaliwa na sisi sio letu. Kwa hiyo ili usikikosee sana, usiunganishe sentence ndefu utavuruga mambo.
Nenda pole pole.
Na sisi hata kubishana Kiingereza sisi sio wazuri.
The best.
Kuna sehemu Brother Diamond alikuwa anasema listen to me. Let me talk.
Hapo unajua kipande kimoja sema Unajua Zari
Akamwambia
Lakini
kuna
unasema anakwambia
anakwambia mimi I smash, what I know is I smash you.
ubongo.
We were smashing.
kuna ile moja alikuwa amepeleka zawadi ya ua. Akamwambia this is come from Tanzania.
Ng'ombe imetoka Tanzania hiyo.
Unaona kwanza alivyochukua hiyo distance ya kuzungumza hicho kizungu.
Yaani safi.
This is coming from Tanzania. Ile akasema no.
Usitaki kuleka ma sentence utachanganya future utaweka present, present utaweka past, past utaweka
Ah, sema no.
Mule
mavitu
Mule ameua sana.
kaua sana.
Mule
Kaua.
Season 2 kaua alafu
ameua.
Na unajua alikuwa anacheza mtu ambaye ni mtu wa bebes.
Yes.
baby.
Hiyo ni character.
Yani hit and run.
Watu wasichanganye
Kuna ile moja ile
Hiyo character ya.
reality na life ya pale.
kagonganisha magari alafu kajitetea mnyama katakatea.
Kwanza nasema wewe sasa unataka mimi nidanganye nini sasa? Eh? Mimi na wewe kwamba mimi nasikia mimi na wewe tuna mahusiano serious, yani vipi yani?
Lakini ndio ukweli.
Mimi najua mimi na wewe tuli. Hapo sasa tatizo najua walichokuwa wanakoseana watu wote. Lugha alikuwa tumia Mondi kusmash. Bora we were having fun. Demo anaelewa. Mchagulie.
Lakini mule hata mume wa Zari ni the best.
Ameua.
The best mimi kwa napenda anavyoongea.
Ameua.
Ni mpole, sijui kama ni mpole kweli.
Yaani mambo aliangalia imekaa imetulia, lakini yule mume wa Zari the best.
Pole kuna unajua kuna moja ile alikutana na Simba. Alafu akamwambia ukweli kwamba mimi nishakushabikiaga kitambo sana.
Mwanangu kuna picha fulani hivi utaiweka hapo hiyo picha.
Alafu kuna picha ikapita pale chwa. Alafu
Kuna zee moja anakuambia hivi,
Zamani sana.
licha ya hivyo akamtia msumari akamsikiliza brother.
Ila huyu mke wangu, huyu mke wangu mimi sipendi.
I don't like it.
Kuna siku moja niliwasikia mnatafuta mtoto.
Kuna Black, ngoja nikupe hii kauli, wakasema hivi, I don't, ngoja nikupe hii kauli, akwambia hivi, you doing touchy touchy, cozy cozy.
I don't like that.
I don't like that.
Yule mwamba ukizingua anakuita pembeni.
Iko
Akamwambia naomba tuongee
Njoo
serious.
pembeni.
tuongee pembeni.
Zari mwenyewe anamjua sasa, kuna
Iko serious.
Alisha akamuita, kuna muda alimuita Zari, akamuita Mondi.
tatizo.
Sababu alikuwa anachanganya, sielewi story ikoje, hebu ongeeni.
Kamba kuna siku nyinyi. Kuna siku huyu aliposti huyu Simba huyu kwamba eti oh alisema sijui nataka umzalie mtoto alafu wewe ukakubali.
Hapo anasema wewe ndio ulisema wewe.
Wewe nini?
Nini inaendelea hapo?
What's the problem?
Kuna nini kinaendelea?
Mwisho akasema basi mimi nitachukulia kama ilikuwa so serious. Walimwambia Mondi actually wewe unachohisi Zari anakutaka. Zari akasema mimi sihisi, Mondi mimi najua yule mtu anataka.
Akamwambia najua. Na alishasema kabisa kwamba yani mimi
Nikifanya tu hivi nitaka.
Nikifanya
nikitaka familia yangu irudi.
ai kwamba umeenda nayo eti
Mwashumu ndio Simba baba. Yaani Mungu naye ajua huyo aja.
aache kwa shumu, amka, acha kwa shumu,
Meno fulani hivi.
Meno fulani.
acha kwa shumu black.
Agembo da
You know.
You know, hii ni Wanyabi Podcast.
Alright, yeah.
Stay tuned, kila time tutakuwepo hapa kwa ajili ya vitu vingi na vingi zaidi.
We get back.
Leo tuko na Black Carpoza in the building, tuna enjoy. Oya, smash your button ya kusubscribe, like, share. Cameraman alikuwa tumemsahau maskini.
Anasema tumtaje cameraman Chaz Sinai, mdogo wake Oka.
Chaz Martin in the building.
Wote yani Oka kamuingiza mdogo wake kwenye kazi sana.
Ai. Mmemlisisha.
Ungemwacha asome mtoto.
Sasa kama
amna kwa
Hivi unajua Oka
anajua.
na akili nzuri.
alikimbia Tasuba.
Wewe si basi acha usongee hiyo.
Alikimbia Tasuba, Oka anashangaa karudi
Usongee hiyo
Acha no.
likizo.
mada serious.
Karudi na begi.
No.
Karudi na begi, namuuliza Oka vipi? Anambia mimi nirudi chuo tena. So mimi.